Ni kwa nini Yesu Kristo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 10 hadi 19, kwa nini Yesu Kristo alimtokea Sauli? Alipomtokea Sauli akamwambia, kwa nini unalitesa kanisa langu? Nataka unitumikie. Kwa nini alimtokea Sauli alafu wakati huo huo akajifunua kwa Anania, akamtuma Anania kwenda kwa Sauli kumwekea mikono na kumwambia kwa habari ya neema ya wokovu? Ni kwa nini Yesu Kristo aliyemtokea Sauli, kwa nini hakumalizana naye moja kwa moja kwamba Sauli, nimekutokea, nataka unitumikie, wewe ni mtumishi wangu? Kwa nini hakumalizana naye moja kwa moja? Wengine wanauliza swali kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 hadi 16, kwa nini Mungu aliyezungumza na Kornelio kwa habari ya hata kufa hata lala mpaka apate kipawa cha neema ya wokovu, kwa nini mara baada ya kujifunua kwa Kornelio yule askari wa Kirumi akaenda kujifunua tena kwa Mtume Petro na kumwagiza kwa habari ya wokovu wa nyumba ya Kornelio? Kwa nini Mungu alijifunua katika njozi, katika maono kwa Kornelio? Kwa nini hakumalizana kabisa na Kornelio? Taratibu na kanuni ya Mungu ili aweze kufikisha wokovu kwa wanadamu ni lazima atumie mwili wa kibinadamu. Narudia tena, ili wokovu uweze kuenea dunia nzima lazima Mungu atumie mwili wa nini? Wa kibinadamu kufikisha wokovu katika kila pande za dunia. Hata Mungu alipotaka kumkomboa mwanadamu ambaye alifarakana naye hapo awali kupitia Adamu wa kwanza, kwa kutokuamini sauti ya Mungu, kwa kutokutii sauti ya Mungu, ilibidi Mungu auvae mwili wa kibinadamu aje kama mwanadamu, azungumze na mwanadamu ili mwanadamu aweze kupokea kipawa cha neema ya wokovu. Mungu kanuni aliyoiweka, wokovu hautaenea dunia nzima isipokuwa mtu mwenye mwili wa damu na nyama awe ni sababu wa kueneza huo wokovu. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20, inasema Baba alikuwa ndani ya mwana. Inazungumzia incarnation ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa katika mwili miaka 2000 iliyopita. Baba alikuwa ndani ya nani? Ya mwana. Ndio maana Yesu akamwambia, mnaponiona mimi mnapaswa kumuona Mungu Baba aliye ndani yangu. Baba alikuwa ndani ya mwana akipatanisha watu. Anasema, anaandikia kanisa la Korintho, anazungumza na mimi na wewe, Mtume Paulo anasema Baba huyo aliyekuwa ndani ya mwana miaka 2000 iliyopita leo yuko ndani ya mimi na wewe tunayemwamini Yesu Kristo. Anasema ametupa mambo mawili, ametupa neno la upatanisho na ameweka huduma ya upatanisho ndani yetu. Yoyote yule anayemwamini Yesu Kristo yuko hapa duniani sio kwa ajili ya bahati mbaya, yuko kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo, kwa ajili ya kupatanisha nafsi za watu wasiyemjua Mungu pamoja na Mungu. Unapokuwa umepokea kipawa cha neema ya wokovu, sio kwa ajili ya kuja kanisani na kupasha kiti moto na kuondoka nyumbani. Upo kwa ajili ya assignment maalum, kuhakikisha watu wa nyumbani kwenu, watu waliokuzunguka na jamii, wakati pumzi yako bado inaendelea kufanya kazi ndani yako, watu wamjue Mungu, upatanishe watu na Mungu, watu waweze kufanyia ibada, waweze kumjua Mungu na kuwa karibu na Mungu. Hiyo ndio kusudi la sisi kuumbwa kwetu. Mungu alipowakomboa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi, ilikuwa ni ili wakamfanyia nini? Wakamfanyia ibada, ni ili wakahusiane, kuwe na mahusiano kati ya baba na watoto. Kwa hiyo kusudi kubwa la wewe kuokolewa sio kupata vitu. Vitu ni extra, ni hayo mengine yote yanayofuata ya ziada. Kusudi kubwa ni wewe kuwa sababu ya watu kumjua Mungu, ni wewe kufanya kazi ya Mungu. Maisha yako na maisha yangu yatakuwa yana uthamani endapo tutakuwa tunapatanisha Nafsi za watu na Mungu. Wako watu wanaishi katika ujirani, wanaoishi miaka nenda rudi, hakuna mtu anayejua kama wameokoka. Haujawahi kuzungumza hata yule ambaye unanunua vitu kwake dukani habari za Yesu Kristo. Jamii iliyokuzunguka haijui kama una Kristo ndani yako. Kuna wengine wanapitia hali ya mashambulizi, hali ya magonjwa, hawajui ni wapi watapata msaada na Kristo atukuzwe. Tumeishi, tumekaa mtaani, tunamuonea haya Kristo. Alisema mtakaponionea haya mbele za watu na mimi mtakaponikana na mimi nitawakana mbele za nani? Za Baba yangu. Nitawaambia tokeni, siwajui. Dhumuni kubwa la wewe kuokoka ni ili Mungu apewe utukufu, ni ili watu wengine waliokuzunguka wamjue huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutumia mtu au hutumia watu kuwafikia watu na kuwakomboa na kuwaokoa. Kwenye Mwanzo sura ya 6 tunamwona Mungu anamtumia Nuhu kwa ajili ya kuambia habari, kuhubiria habari njema, watu waache dhambi, wageuke, waache uovu. Anahubiri habari ya Injili ya wokovu na wakapewa miaka 120 ya kutubu na kugeuka. Mwanzo sura ya 19 tunaona Mungu anamtumia malaika wake wawili wakazungumze na Lutu ndugu yake na Ibrahim. Watu waache uovu, kuna hatari kubwa inakuja. Ili waweze kuokolewa, Mungu waga analituma neno lake. Biblia inasema Mungu alituma neno ili afanyaje? Apate kuwaponya na kuwaokoa watu. Mungu tamanio lake ni kila mwenye mwili hapa chini ya jua aweze kupata kipawa cha neema ya wokovu, aweze kuokolewa. Mungu hapendi watu wanavyoangamia, hapendi watu wanavyoteseka na vifungo na majaribu. Biblia inaniambia kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 14, anasema basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Kwa lugha rahisi, lazima awepo mtu atakayezisema na kuzitangaza habari za Yesu Kristo ili watu wasikie, waamini hizo habari na kupokea kipawa cha neema ya wokovu. Vinywa vyetu vikifungwa, tunazuilia maongezeko ya nafsi za watu zilizopotea kuingia katika ufalme wa Mungu. Tunapaswa kupiga hesabu ndani ya mwaka mzima, ni wangapi tumewaambia habari za wokovu. Wewe ambao unataka Mungu akufanyie jambo kwenye maisha yako, akumbuke uzao wako, asiusahau nyumba yako. Wewe unafanya business gani ya Mungu? Umeongeza watu wangapi katika ufalme wa Mungu ili Mungu akulinde, akukumbuke wewe na vizazi vyako, akufanikishe, akuinue, akufanye mtu mkuu. Kumbuka anasema kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, anasema utafuteni kwanza nini? Ufalme wa Mungu, na hayo mengine yote ikiwemo ndoa, maisha mazuri, hayo mengine yote Mungu atayazidisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtuma Yona kwenye Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili kwenda Ninawi kuambia watu habari waache uovu. Mungu anamtuma Musa kwenye Kutoka sura ya 3, anamtumia kwa ajili ya kuwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani. Mungu anamtumia mtu aliyo tayari kwa ajili ya kuwafikia watu wengi na kuwakomboa na kuwaponya watu wengi. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 3 hadi wa 16, Mtume Paulo na Barnabas wanawahubiria Wayahudi na watu wa mataifa mengine habari za Yesu Kristo. Biblia inasema na neno la Mungu likaenea na wengi wakaongezeka kwa Bwana. Hakuna maongezeko katika jamii, hakuna kuongezeka pasipo neno la Mungu kufanyaje? Kuhubiriwa, kufundishwa. Lazima Kristo atangazwe ili watu wasikie, ndipo watu wafanyaje? Waongezeke.